Mheshimiwa Matiko,
Spika, muda wangu lini?
Taarifa.
taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nadhani Mheshimiwa mbunge anaposimama angepongeza juhudi za serikali ya awamu ya sita ambazo zimejionyesha katika kushughulikia tatizo la rasilimali watu nchini. Na nachotaka kumwambia ni kwamba utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ni utekelezaji wa miaka 5. Hapa tulipofika ni kama tunaelekea tu nusu ya safari. Lakini hata hivyo ameona juhudi nyingine tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba tatizo la rasilimali watu nchini linatatuliwa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mfumo wa kufanya tafiti na kuangalia uwiano mzima wa watumishi tulionao ili waweze kutoa.
Hebu upande huu kaeni kimya. Upande huu kaeni kimya. Wewe mnakataa maamuzi ya kiti. Kwa hiyo unakataa maamuzi ya kiti, Esther Bulaya. Nikusomee kanuni ya kupinga maamuzi ya kiti? Kaa kimya. Kaa kimya. Usilete mambo kujua mundani. Kwanza huna unachokijua. Wala usinijibu mimi. Nikusomea kanuni hapo utatoka utarudi tena mpaka miaka 3. Waheshimiwa Bunge, nashukuru kwa michango. Niendelee kuwakumbusha nidhamu kwenye Bunge. Hakuna mbunge anayekatazwa kuchangia wazo lake na ushauri anataka kuutoa ndani ya Bunge. Esther Matiko amechangia na serikali imejibu. Ni wajibu wa serikali kujibu, ni wajibu wa serikali kumwambia mambo yanayofanywa. Unapochangia kwa njia za kejeli, za kuonesha kuna mapungufu, hakuna yanayofanywa, hayo inasababisha serikali isimame na itoe miongozo na itoe taarifa. Sababu mnapeleka wrong signals kwa watu kwa hakuna kinachofanywa, wakati mambo yanafanywa na yanaonekana kwenye majimbo yenu na kwenye maeneo yenu. Na shule hizi za kata sasa hivi ndizo zinapasisha watoto kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali kwa hayo madogo yalikuwepo, kimafanikio yanapatikana. Hatuwezi kujifananisha sisi na Marekani na Uingereza, huko wanazo changamoto zao vile vile. Lakini mnapoanza mzozo wa kutaka kumfanya nichangia nyinyi mnajua zaidi, mnafanya kosa la kinidhamu ndani ya Bunge. Na hapa msione mimi nimesimama kusema wewe zungu mtu wetu, hapana. Mimi sio zungu nikisimama hapa. Nikikaa hapa ni mamlaka. Maiona si wewe? Ndio mamlaka iliyokuwepo hapa. Nikishashuka hapa sina mamlaka. Kwa hiyo nitoe tahadhari. Na mbunge ukibishana na kiti kwa mujibu wa kanuni ya 84 ni kosa kubwa sana. Na mbunge ukijifanya wewe mjanja wa maneno au ni kuonesha kundi lako kwa una mdomo, utaumia. Kwa hiyo nimekusamehe sababu ya mwezi wa Ramadhani tu.